Katika taifa la Somaliland. Uchaguzi huo unaohusisha vyama vitatu nchini humo unatazamwa kwa karibu sana na jamii ya kitaifa kama mojawapo ya juhudi za Somaliland kupata uungwaji mkono na jamii ya kimataifa kama taifa huru. Mwanahabari wetu Murimi Mwangi yuko Hargeisa, Somaliland.
Umekuwa mwezi mzima wa kampeni nzito kati ya vyama vitatu nchini Somaliland kwenye kinyang'anyiro cha jumla ya viti 82 vya ubunge na 247 vya udiwani. Na hatimaye siku ya uchaguzi iliwadia Jumatatu, mji huu wenye shughuli chungu nzima ukionekana mahame, wenyeji wakikimbia kwenye vituo vya kupigia kura, miongoni mwao Wakenya wanaoishi hapa.
Tulikuja hapa leo asubuhi mapema sana kupiga kura ya Member of Parliament na Council. Sasa iko mzuri sana, tunapanga laini na inaendelea vizuri.
It's a competition like a football. We hope to win. But there is always the chance not to win as well. But we expect to win.
Rais Muse Bihi Abdi ambaye pia ni kiongozi wa chama tawala cha Kulmiye akiwa wa kwanza kupiga kura katika kituo cha makao makuu ya wafanyakazi wa umma ambako pia viongozi wa vyama pinzani ni wapiga kura, Abdirahman Abdullahi wa chama cha Wadani na Faisal Warabe wa UID.
The Somaliland elections is much more better in security, in performance, in major parties, elections in the continent of Africa and in some parts of the third world.
This will be the beginning of the new era for Somaliland after this election. And I'm thank you for the Kenyans that who came here. I hope that you can spread our and expose our strength.
Ingawa uchaguzi huu ni muhimu katika kupima nguvu ya vyama vikuu kisiasa, pia ni nafasi kwa taifa la Somaliland kupata uungwaji mkono na jamii ya kimataifa. Murimi Mwangi, KTN News, mjini Hargeisa, Somaliland.
Na mtazamaji, tukimalizia kituo cha habari cha KTN News chachukua fursa hii kuomba msamaha kwa sababu ya ripoti ya ripota wetu mmoja ambayo ilimtaja.